Global TV.
Global TV.
Baba Levo nikupongeze sana, ni mmoja kati ya watu ambao wanapambana na Tanzania imekupokea sana.
Thank you.
Kwa nafasi ambayo upo nayo, kwa kijana ambaye anakutazama sasa hivi ni inspiration kubwa sana.
Yeah.
Pengine nini siri ya mafanikio haya yote ambayo umeyafikia, kwa maana ya umekuwa na consistency ya kupokea deals kubwa kubwa na umekuwa ni influencer bora sana.
Yeah. Yeah.
Labda nini siri ya mafanikio, lakini pia mtu ambaye anatamani kuwa kama wewe ni kitu gani ambacho inabidi akizingatie zaidi?
Yeah. Swali zuri na mimi sitoficha white. Cha kwanza ambacho kimenipa mafanikio mpaka hapa nilipofikia, cha kwanza ni kuwaheshimu watu ambao Mwenyezi Mungu amewasaidia kipato. Mungu akimpa mtu hela, hela haikai kwa mtu mjinga. Hela haikai kwa mweu. Kuna mtu anasema yule ana hela lakini mweu. Mweu anakuwa na makopo peke yake. Ila Mungu anaweka hela kwa mtu ambaye anaamini atakwenda kusaidia watu wengine. Mimi namheshimu sana Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ndiye aliyenibadilisha kutoka kuonekana kirandage mzurula mtaani kwenda kuwa mtu ambaye nina heshima na mpaka watu wote wamenipa heshima kama influencer bora katika nchi yetu ya Tanzania. Hivi ninavyoongea mimi na wewe najenga nyumba pale. Jana nilikuwa na Diamond kwenye mazoezi, alikuwa anafanya mazoezi ya kwa ajili anaenda Tarime. Nikamwambia mzee wangu, nimekuja kwako ni mara chache sana nikija kwako nikirudi kwako. Kuna baadhi ya vitu vimekwama site. Nataka hela. Diamond akaniambia kwa kweli mpaka umekuja kweli una shida na hela. Kama na shida na hela nataka milioni 35 ili niweze kwenda kufanya mambo yangu. Sasa nakupa hela lakini usiende kubeti. Diamond Platnumz Lukuga. Nikamwambia ndugu yangu ningekuwa na beti tu peke yake nisingejenga gorofa 3 hapo Ugoba. Lakini kwa sababu ulinipa nguvu, ulinisupport, basi najua hela gani ya kubeti, hela gani ya kujenga. Naomba milioni 35 nipeleke site. Akasema mdogo wangu, ndugu yangu, kaka yangu, mtoto wangu na kusapoti milioni 35. Akapigiwa Fumbwe. Fumbwe hapa napoongea mimi na wewe, ngoja nimpigie simu, namweka live. Ili si ni swali jipya. Ngoja nimpigie hapa, namweka live hapa hapa Fumbwe, msikie akipogoma. Akiniambia ni nani ambaye anatakiwa nende nikachukue fungu kwake Doni Fumbwe. Kwa sababu haya ni maisha, na ukiwa unamheshimu mtu unamkubali, usimseme pembeni. Ukiwa unamheshimu mtu na unamkubali, usimseme pembeni, wala mtu asije kukuletea utani kwamba Diamond unamuonaje. Wewe kandamiza, yuko vizuri, amenyooka. Kwa sababu kuna mtu mwingine anakuja kukuchota ili baadaye aende akapeleke hizo voice record sijui kwamba bana Baba Levo alikuwa anakusema pembeni. Sina utani kwa Diamond. Na yoyote atakayepambana na Diamond nakufa mimi kabla yake. Mimi nakufa kabla yake. Yoyote ambaye atajitusu kusema anataka Doni Fumbwe.
Niambie.
Mambo vipi baba?
Poa baba.
Anayenipa hela ni nani? Niko sehemu gani umesema?
Wewe kwa maeneo kwa Shafi Dauda pale Sinza.
Kwa Shafi Dauda.
Pale makaburini wewe nipe namba mtu alinituma nimpe.
Naenda mwenyewe, hizo ni hela baba.
Anampa namba basi utampigia, utamwambia mimi Balevo nimepita na Fumbwe kufika pale.
Haya sawa, nashukuru sana. Huyo ni Fumbwe. Huyo ni nani? Ili si swali jipya umelileta. Umeona? Mimi huwa siongei uongo. Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao ameweka nguzo zake kuhakikisha Baba Levo anakuwa na heshima katika nchi yetu ya Tanzania. Na ndio maana wote waliomsaliti saliti, wote chali cha mende. Hakuna hata mmoja ambaye anaweza kumgusa. Sasa hivi Diamond ni lijitu likubwa. Ni lijitu likubwa. Jana amenionyesha ameenda kununua viwanja 9 Mbweni. Mbweni ambako watu wakigusa wanaambia bilioni 2, bilioni 9. Kama unabisha tufunge safari na maiki zote hizi na kamera zenu, niwaoneshe kimoja na hati. Kwa sababu mimi Diamond sasa hivi akiniambia nimenunua kiwanja, namwambia nionyeshe hati. Naipiga picha ili tukibishana na kuonyesha tunaenda hii hati namba ngapi, jina nani, Nasibu Abduli, kiwanja hichi hapa. Hapa waziri mkuu, hapa yeye, hapa sijui IGP, sijui nani, yani ni maeneo hayo.
Kuna swali hapa bwana.
Lukuga.
Yes, okay. Baba Levo, umeeleza kinagaubaga kuhusiana na Lukuga Diamond Platnumz.
Lukuga.
Mimi umenigusa sana. Lakini juzi tuliona Lukamba Lukawi.
So hatujibu maswali hayo.
Eh?
Hatujibu hayo.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.